Yaani unajua nini? Mimi pale nilikuwa nazima golini afu nilikuwa naingia ndani.
Kumaliza shughuli.
Na kanyaga moja moja twenzetu.
Goti tu ndio limekuangusha.
Ah, goti tu mwanangu leo ilikuwa poa lakini fresh yani mwanangu.
Next time ukikukuta uko fit.
Aya, da, si watapata tabu sana.
Kobisi bwana, ulikuwa unaomba dua au ulikuwa unafanya?
Sana.
Tamasha kijuma navyo ulivyoliona na timu yako.
Tamasha performance za ki-VIP. Sawa eh? Mimi naweza kusema kwamba sidhani kama kuna show ambayo Watanzania wameiona kubwa ya Zuchu kama hii ya leo. Nafikiri hajawahi kufanya, lakini show imekuwa kubwa sana. Na yule dogo mwingine anaimba singeli, nafikiri mmeona D-Voice, au sio bwana? Kaimbisha uwanja mzima na watu wanaitikia. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana akafanya. Ni show zimekwenda vizuri, na lengo kubwa lililotuleta ni kuangalia timu. Shida ipo. Shida ipo sana. Yaani tarehe 10 na ngapi? 20 na ngapi tunaanza nao na Mtibwa. Shida ipo sana.
Kwanza mnaanza na mtani tarehe 16.
Hatuna mechi hapo sisi.
Ndio maana hujapigia mahesabu?
Tarehe 16. Yaani si tulale tuanze kucheza mechi ya tarehe 16. Kaka, mechi hakuna. Brother, niamini nini?
Kwa maana ipi yani?
Sasa wewe unawaza yani Yanga ile pale tuanze kuwaza sisi kucheza na Simba. Simba ndo anawaza kucheza na Yanga. Wazee vipi? Si tuna mechi na Angola, tunakwenda kule kucheza na kina Maskudu Makudubela. Ndio tunakwenda kucheza nao wale. Sio Simba kaka. Simba sisi tunajipigia tu siku zote.
Mwembe wa uani.
Si afadhali hata mwembe uani che. Kuna vimiembe fulani hivi vidogo dogo umekaa chini unachuma ndio kile.
Kwa hiyo kwa timu ambavyo umeiona Simba mna ngapi?
Kaka, ngoja nikwambie. Nafikiri umeiona Simba, umeona Singida, sijui umeona watu gani sijui Azamu umewaona wote. Kaka, nani anaweza kucheza mpira spidi ile pale ya Yanga?
Lakini Bandari kawazuia.
Lakini timu zinabadilika kulingana na
Ah, Bandari kutuzuia lazima. Hivyo nataka Bandari ajiachie pale naye ile nane. Hawezi kaka. Alafu uliona kwanza ile tulivyoingia kipindi cha pili. Tulicheza show. Inagongwa pale, inaudishwa pale, inaletwa hapa, watu wanachia pale, inagonga kisigino kule, inaleta kule, inapigwa kama na mtu anakwenda kufunga afu anarudisha tena nyuma, tunaanza tena upya. Mwalimu akaona sitaki kuchukua maneno ya rais. Oya, 1 2 3 4 njooni. Walivyoingia watu wa mpira mpira, si unaona watu wakanyanyuka. Ile ndio Yanga Afrika.
hauoni kama wapinzani kama Simba wanaweza kubadilika kulingana na mazingira, kulingana na wewe
Ana mabadiliko gani sasa? Labda tangaze wanamtaka Faisali tena wamsajili. Yaani sisi tumogope yule nani Mpanzu. Huyo Mpanzu kacheza dakika 90 hata shot on target hana.
Sio kwamba ulikuwa
Tuseme yule sijui nani, yule nani yule mwingine yule nani kile kifupi kile eti naye kapaka bleach. Mutale naye kapaka bleach. Jamani. Hey, dunia ngumu hii.
Sio kwamba Kobisi kucheza vile ulikuwa mpango wa mwalimu labda.
Mpango upi?
Kwa mwalimu labda.
Ah, unakificha nini?
Kuficha makucha ili tarehe 10.
Unakificha nini? Kwa sababu kama huyo mchezaji wao yule mtoto Chasambi kule Misri kacheza namba 2 hiyo hiyo. Haya, kaficha kitu gani? Haya, yule Budo unamficha nani? Haya, huyo Mkwala si Mutale si nani nani yule. Haya, unamficha nani? Haya, huyo Soa mpaka nataka kupigana. Haya, kamficha nini sasa? Mimi leo nimeficha Pacome, umemuona? Ndio nimeficha sasa. Mzize umemuona? Nimeficha sasa. Ah, nao wameficha nini shehe?
Bwana tukutane tarehe 16.
Jamani, Yanga Afrika chana nayo.
Mbele tunaweza tukasema tunajishauri, tunaweza kaa tuna watu, lakini nyuma bado. Nyuma bado. Pengo la Shefondo bado linaonekana. Yule jamaa yule White Mwamba yule akipelekeshewa spidi mwenyewe slow motion vile akutane na Pacome speed meter, Clement Manguvu spidi huku Celestine huku Messi wa Bongo.
Rushine huyo.
Ah, tutoboi wewe, tutoboi haki ya Mungu.
Tafsiri ni kwamba kwenye usajili tena safari hii mmeangukia pua.
Yaani pakubwa kwenye usajili bado hatujafanya kile kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji. Umeona, at least tungebakiza wale watu ambao tulikuwa tunasema hawa wanaweza wakatuvusha, kwa sababu tumecheza msimu ulioisha tumeishia mpaka fainali, at least nafasi ya pili. Lakini kwa hawa safari hii ambao tumechukua, yani sijui kwamba viongozi walikuwa wanaangalia wapi, wanafikiria nini. Lakini wacha tushindane na msimu huu, tunashindana, lakini kwenye ubingwa mimi niwaambie tu wana Simba wenzangu wasije wakajipa moyo. Kwenye ubingwa safari hii na hata tarehe 16 kama ikitokea sababu tunaishi nayo kama kawaida yetu.
Mbona umeanza kukata tamaa mapema? Huoni kwamba pengine ilikuwa ni mind game kwa kile ambacho walionyesha wachezaji wa Simba?
Mchezaji yoyote anapofika sehemu yoyote, unajua huyu mchezaji, huyu sio mchezaji. Kwa hali tulivyocheza tarehe 10, wachezaji wetu wamerukaruka pale, na siku ya leo nimeona hii tamasha la wewe, yani kwa kile kitu ambacho tulikuwa tunakitarajia kwamba wachezaji waonyeshe kitu, football itembee.
Wameruka, wamecheza tatu.
We
Unawezaje kuipima Simba kwa vikosi vitatu vilivyocheza ndani ya dakika 90?
kila mchezaji, yani kwa mtu yote mwenye jicho la kumtazama mchezaji, kila mchezaji touch yake ya kwanza unajua huyu mchezaji, huyu sio mchezaji, huyu atatufikisha, huyu hatufikishi, huyu anaenda, huyu haendi. Lakini kwa sisi wachezaji wetu namna vile walivyocheza, yani wale wa Kenya wametuonea tu sisi huruma, lakini football walikuwa wanacheza wao siku hiyo.
Mchezaji gani alikukatisha zaidi tamaa ukaona hili boko kwenye sajili zao kama shabiki wa Simba?
Kwa mchezaji wa kumkatisha tamaa hakuna, ila kwa mchezaji mwenye ile quality, kwa mimi kukata tamaa na kikosi changu kwenye ubingwa, lazima, kwa sababu si unaongea uhalisia.
Unaonekana kukata tamaa mapema sana.
Sasa siwezi mimi nikasema tunachukua kombe, hey, kelele kibao, alafu mwisho wa siku hamna kitu. Nini kinatokea?
Tuambie mchezaji gani ambaye umemuona hapa Young Africans pengine amekustua kidogo kuona kwamba tarehe 16 moto upo?
Huyu nani wamuita nani? Sink.
Frank Yasinga. Acha bwana.
Na Celestine Kuwa.
Havielezeki.
Kuna yule mwamba anapiga pasi kutoka namba 6 mpaka inafika kwa winga. Mwisho karibu na golikipa. Dumbia. Sio ameenda kuwatolea wapi? Huyu engineer Hersi anawatoleaga wapi hawa? Eti.
Una nafasi lakini ya kushauri uongozi wako.
Viongozi nishasahau shauri sana. Yaani nimebaki tu sasa hivi kunyamaza. Nimeshaongea sana. Sisi viongozi wetu wanaenda kuokota okota, huyu anacheza anachukua, huyu anacheza anachukua, huyu anacheza anachukua. End of the day nothing. Wachezaji hamna kitu wanachokifanya. Mwisho wa siku sisi mashabiki ndo tunalia, tunaumia. Kwa hiyo mimi sasa hivi bora tu nije kwenye mechi za Yanga nipate burudani au nini?
Kujifariji.
Nitafanyaje?
Sawa sawa. Bwana mfarijini mwenzenu.
Hongera bwana, karibu.
Totoa msimu huu sijazielewa, ndio maana nikaamua nichukue kidogo ya Simba ili mradi. Lakini mimi ni mshabiki wa Yanga.
Bwana tatizo ni je.
Jezi za msimu huu kwa upande wangu mimi sizielewa. Nikaamua nichukue za Simba.
Mpira mliopiga.
Mpira tumecheza vizuri. Mpira tumecheza vizuri, wachezaji tangu mwanzo mwisho. Sijateleleka na kusema kofia tarehe 16. Sitateleleka kwa sababu wachezaji wamekuja wengine ni wageni. Inabidi wameonyesha performance nzuri.
Kwa tarehe 16 utaendeleza ubabe wako leo kwa Simba.
Tarehe 16 tutaendelea vile vile, tutafunga.
Mchezaji gani amekukosha kwenye hao wapya ambao wamesajiliwa?
Katika mchezaji alionikosha mimi kwa upande wangu mimi, Bakari Nondo Mwamnyeto. Amekaba vizuri, kuna mashambulizi mengine ametusaidia kutuokoa.
Wapya? Mwamnyeto alikuwepo toka msimu uliopita.
Mchezaji mpya ni Egua.
Ekua.
Kuwa.
Poa.
Haina no.